Unaweza kuwa mtu wa Mungu, lakini kuna eneo watu wamekulaza kaburini,
You might be a person of God, but there is the area people have laid you at the grave.
Yes.
wamekuwekea kesi na ukalazwa, huwezi kuinuka, huwezi kuonekana, huwezi kuoa kuolewa, huwezi kujenga, unatembea lakini uko kaburini.
They put a case and they laid you. You cannot arise, cannot be seen. You cannot be married or given to marriage. You cannot build. You walk, but you are at the grave.
Kuna watu hauko mjini, mjini watu hawakuoni, wamekufunika maisha yako porini.
There are people you're not in town. And town people, they don't see you. They have covered your life in the
Baada ya kongamano hili kesi imekwisha, unarudi mjini.
after this crusade, the case is finished, you are going back to town.
Amen.
Waambie watu watatu, narudi mjini, narudi town, narudi town.
Tell three people, I'm going to town. I'm going back to town.
Town kibiashara,
Ndio.
Town in business.
town kiuchumi,
Town in
Yes.
town kimaisha,
economy. Town in life.
Ndio.
town.
Yes.
Town. Mjini.
Hallelujah.
Yaani kuna watu maisha yako huko mjini, lakini kule kijijini walishakufungia.
There are people. Your life in town. But in the village, they have already closed you, bound you.
Unaona kila wakati uko kwenye kijiji chenu unapambana uendelee, tayari kuna nguvu na kucontrol.
Every time you see yourself, you are in your village. You fought, but you don't continue. Already there is the power that controls you.
Nisikilizeni, tunapozungumza mizimu, mizimu ni nguvu za giza zinazofanya kazi kwenye familia.
Listen to me. As we talk about the ghost, the ghosts are the power of darkness which work in the family.
Ndio.
Ni shetani yule yule, ila ni idara inayosimamia ukoo baada ya ukoo,
The same devil, but it's the different department that stands for a clan after a clan,
kabila baada ya kabila.
a tribe to a tribe.
Mizimu ndio inayosimamia mila,
Ghosts are what are dealing with the customs, but they are the same devils.
lakini ni mashetani hayo hayo.
Ndio.
Mizimu ni mashetani.
Ghosts are devils.
Mngeta mzimu wa babu yangu, mzimu wa bibi yangu.
Others are saying the spirit of my grandfather, the spirit of your grandfather is not your grandfather, it's Satan.
Mzimu wa babu yako sio babu yako, ni shetani.
Ndio. Yes.
Yeah.
Wanakuambia katoto kanalia haka, kanadai kaende kwao mkakachinjie mbuzi.
They are telling you this child is crying. They want to go to their place and go and slaughter a goat.
Maana yake muamshe mashetani
It means arouse Satan's devils
ya ukoo.
of the clan.
Mizimu ni mashetani ya ukoo ambayo hayavuki kwenda ukoo mwingine, sawa sawa na katibu kata, katibu tarafa, mwenyekiti wa mtaa,
The ghosts are the clan, the devil of the clan. They do not go to another clan. Like the way it is to the leaders, the chairman of the street, they can go to another street.
hawezi kwenda mtaa mwingine. Ndivyo ilivyo mizimu, ina serikali,
That's how it is to the ghosts. They have the government.
mapepo yana serikali zao.
Devils also, they have their government.
Lakini ashukuriwe Yesu, alipokuwa anakufa msalabani alinyang'anya hati ya mashtaka,
But give thanks unto Jesus. When he was dying at the cross, he erased the
Ndio.
akawavua mamlaka zao zote.
certificate and he swallowed off their
Yes.